Tarehe 2 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 12 jioni, tulipokea taarifa kutoka kijiji cha Machinjioni Kasota, kata ya Bugurula, wilaya ya Geita kwamba kuna mtoto wa kiume wa miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Kasota, amejeruhiwa kwa moto. Jeshi la polisi tulipopata taarifa hiyo, askari walienda na kumkuta mtoto huyo wa kiume mwenye miaka 9 Msukuma anayesoma darasa la 3 shule ya msingi Kasota akiwa ameunguzwa na moto na mama yake mzazi. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba huyo dada yake na huyo victim alitoka shule na kumuona mdogo wake akiwa na pesa. Baada ya kumkaba akakiri kweli hiyo pesa ameiba humo ndani. Hivyo mamake alivyorudi kutoka, yeye ni msusi wa nywele, alivyotoka huko matembezini, alivyomueleza kwamba mama, mdogo wangu amekiri kukuibia pesa. Na kweli yule mama alivyoingia ndani, katika ile hela yake ambayo alikuwa ameitunza alikuta imebakia shilingi 600 tu. Kwa hiyo hasira zilimpata, akaenda sentani, wanaita sentani, akanunua petroli na kumwagia huyo mtoto na kumchoma huo moto ambao umemuunguza sehemu za mgongoni, mabegani na shingoni. Mtoto huyo amelazwa katika kituo cha afya cha Kasota na hali yake bado sio nzuri, lakini mama huyo alikimbia, lakini baadaye tumemkamata na upelelezi unaendelea, ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Nilipigiwa simu nikiwa Geita na majirani, nikaambiwa dada, wahi hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto. Nikasema maana dadangu waga na matatizo ya akili. Nikawaambia haya, ngojeni nakuja. Nikapanda usafiri nikaja, nilifika Kasota muda wa saa 1. Nilipofika Kasota nikaambiwa mtoto alipelekwa hapo pale Kasota kwenye kituo cha afya. Baada ya hapo tena nikapigiwa simu nikaambiwa yuko wamemleta Nzera. Ndo na mimi nikapitiliza kuja hadi Nzera. Nilifika hapa Nzera muda wa saa 2. Ndo nikakuta mtoto yuko anapewa tiba, nikaendeleza na mimi kumuuguza. Mtoto nilimuulizia akasema kwamba mimi sikuiba ila mama ananisingizia. Dadangu tu ndo ana kama ugonjwa wa akili fulani hivi, na kuna kipindi tena alifanyaga tukio. Alisonga ugali, aliposonga ugali akaanza kuwatupia tupia watoto. Maana huwa ni mgonjwa kiafya. Hapana, alishaachana muda mrefu na mume wake.
Ana watoto wangapi?
Na watoto 6 ambao alikuwa anaishi nao pale ni watoto wa kwake 4, wa kwangu mmoja, ambao alikuwa anaishi na familia ya watoto 5.
Huyu aliyejeruhiwa ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa 5.
Na yeye huwa anajishughulisha na shughuli gani?
Huwa anafanya kazi ya ususi pale Kasota.
Kama nilivyosikia, nafikiri jana mishale ya saa 5 usiku tulipokea mgonjwa wa rufaa kutoka kituo cha afya kinaitwa Kasota, kipo nyuma kidogo tu hapo, ambapo tulimpokea mtoto wa miaka 9 akiwa na majeraha ya kuungua, na kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa ndugu zake ilionekana kwamba mtoto huyu alimwagiwa maji petroli na mama yake mzazi baada ya kuiba shilingi 800. Kwa maelezo haya yatoka kaka yake kwamba baada ya kuona hiyo shida mama yake alimpiga, lakini pia akamwagia petroli, lakini majirani walifanikiwa kumuokoa na kumpa huduma ya kwanza, wakampeleka kituo cha afya Kasota, lakini pia Kasota wakampa rufaa kuja hapa. Kwa mishale ya saa 5 jana usiku tulimpokea mteja, tulipompokea tukamhudumia kwa maana kumpa huduma ya kwanza na kuendelea kumtibu, kuvitengeneza kwa maana kuvidress vile vidonda vyake, kwa maana kuondoa kama kuna uchafu, kuna shida yoyote, lakini pia tukamlaza wodini akiwa anaendelea na matibabu. Na leo asubuhi bado anaendelea na matibabu. Kwa kweli mgonjwa anaendelea vizuri. Sehemu ambazo ameungua ni sehemu za kwenye kifua, shingo upande wote wa nyuma na mbele, lakini pia na mkono wa kulia. Kwa majeraha yake sio makubwa sana, kwa sababu mgonjwa pia anaweza kuzungumza, anaweza kutembea, na kwa sasa yuko wodini anaendelea na matibabu.
Na tangu jana mpaka alifika jana na mpaka saa hizi mgonjwa anaendelea vizuri na mpaka saa hizi yupo wodini. Roughly kwa watoto ni very rare, kusema kweli kwa watoto ni machache sana ya namna hii ya moto, lakini yapo ambayo labda ni unapata kwa wanawake, ukatili wa kijinsia kwa maana kwa wanawake, hayo ndio mengi sana. Kwa mwezi unapata mawili au watatu, lakini pia kwa upande wa watoto unaweza kupata kesi labda moja kwa mwezi ambayo ni malalamishi labda ya ubakaji ambayo anatoka mara nyingi na polisi. Lakini kwa kesi za kuungua zipo za watoto, lakini za design hii huwa sio nyingi sana. Nyingi inakuwa ni zile kuungua, mtu kaangukia moto, labda kaangukia uji. Lakini kesi ya namna hii ambayo labda mzazi au mtu anakwenda kumzuru mtu kwa njia ya moto, kwa upande wa watoto huwa tunazipata kwa nadra. Inaweza kuwa kwa miezi mitatu labda moja kwa upande wa watoto. Lakini kwa upande wa wanawake hizi kesi za ukatili wa kijinsia kwa wanawake au kwa wanaume, hizi ndio mara nyingi kwa ukanda huu zipo nyingi.